Hii ni Maisha Kamili.
Twakufungulia Biblia
Uyaone maisha.
Karibu tena katika siku nyingine ya leo, siku ya Ijumaa, tunapoenda kujibu maswali lakini pia kutoa hitimisho katika somo letu zima hili la ngapi? La ngapi?
la
La tisa.
Saa.
tisa, la tisa, la tisa,
Somo la tisa ambalo lilikuwa kichwa cha habari kinachosema pambano la ulimwengu.
pambano la ulimwengu.
Sawa. Basi kwa mpaka hapa tuweze kupata ombi. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi katika somo hili la tisa. Hakika umetuonyesha chimbuko lilipoanzia, umetuonyesha yule adui, lakini umetuonyesha ni nani ambaye anapaswa kusikilizwa, ni wapi pa kutoa utii wetu sisi. Mungu umetuita tutegemee wewe, tusitegemee hekima zetu sisi, na bado tunahitaji hekima yako mbinguni kutuongoza pia siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amen. Karibuni tena tunapoendelea kuchimba, kuchokoza zaidi, kutafuna zaidi yale ambayo tumeangalia wiki nzima. Na swali la kwanza, hivi tumefaulu kiasi gani kuelezea asili ya ili pambano la kiulimwengu hili kati ya shetani na Kristo, kweli na uongo, kiburi na unyenyekevu? Hii asili hii tumeweza kueleza sababu, asili, chanzo kifasaha. Kama mtakumbuka, tulienda mpaka Ezekiel 28 17, moyo wako, anazungumzia yule malaika aliyeasi, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Eti mnahisi asili hii tumeweza kuifafanua vya kutosha? Imeweza kuelezeka asili hii ya dhambi, asili hii ya mwanzo huu wa pambano umeweza kuelezeka vya kutosha? Umeridhika?
Mimi nimeridhika kwa sababu tumekuja kutambua na kugundua mtenda dhambi wa kwanza ambaye ni Lusifa
Aliyekula nyama
ali
jamani, nani tunaiona tu, tunaona tu nini, ngozi ngozi ngozi. Nani amekula nyama huyo jamaa? Nani aliyechinja akala nyama?
aliyechinja. Kwa hiyo sasa tumekuja kuona na
Ni malaika yule aliyeasi, ndio okay, ndio chanzo
malaika aliyeasi na kilichosababisha mpaka asi, kiburi
ni nini? Kiburi,
na madaraka, uchu wa madaraka.
uchu wa madaraka.
Kwa nini fulani ndio asogelee karibu? Kwa nini sio mimi?
Kwa nini Adamu aheshimiwe?
Na mimi je? Kwa hiyo tumepata hivyo kwa upande wangu.
Umeridhika ndugu yangu? Wewe je?
Mimi nimeridhika.
Umeridhika? Mimi bwana, mimi sijaridhika.
Aha.
Hili fungu nililosoma hapa, ulikuwa moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Mungu alikosea kumuumba uzuri na kumtengeneza vizuri na kumpa heshima, madaraka, nini? Yaani uzuri aliopewa Mungu ukamfanya awe na kiburi. Iliwezekanaje uzuri wa Mungu, wema wa Mungu umfanye huyu ainuke kwa kiburi, atafute kutoa hata madaraka na nini? Anaanzaanzaje? Yani uzuri wa Mungu ulimepewa na Mungu, alafu unamgeuka Mungu. Mimi sijaridhika baba.
Ni kweli katika huo muktadha wako, ni kweli naacha hata maswali pia kwa mtazamaji wetu. Na sasa ni mara nyingi sana katika hali zetu unakuta mwingine Mungu amembariki kwa fedha, lakini katika kubariki vile mibaraka anamgeuka Mungu, anakuwa mtu muovu, mtu mbaya, anakuwa dhalimu. Je, tunamuuliza Mungu alikosea kumpatia mtu huyo hizo baraka zake, mali na fedha na nini?
Mali.
Hapana, Mungu hajakosea. Mungu hajakosea. Shida inapokuja ni kwa yule mtu aliyepewa, inapoinuka hali ya kutaka kuona
Kwa nini hiyo hali iinuke itokee? Ndio, yani hiyo chanzo inakuwa kuwaje?
kuacha kumtambua yule kama ni muumba.
Kinaanza anza. Kwa nini kiburi wakati umepewa mema yote?
Unaelezeaje?
Tatizo la moyo ndani inapoanzia.
Kwa nini huo moyo, wewe uliumbwa na moyo mzuri wa kufurahia Mungu na kumsifu Mungu, unageukaje?
Mwenzangu nisaidie.
Mimi
Naomba niwasaidie. Hii tutaendelea mpaka kesho. Tutaendelea mpaka kesho. Hili ni fumbo lisiloelezeka. Tukubaliane. Ndio maana Paulo anaita siri ya uasi. Ni fumbo.
Okay.
Na hii ndio inayofanya hii vita iwe ni ya muhimu zaidi na dhambi iwe mbaya zaidi.
Kwa hiyo
Haina sababu ya kuwepo.
Haina sababu ya kuwepo.
mtazamaji pia unajaribu
Yani wewe unatokaje nje ya ndoa? Umepewa vyote, yani unahudumiwa vyote na bado unatoka. Yani hata ukianza kuelezea maelezo kwamba ni kwa sababu niliteleza, kwa sababu, yani bado unaafifisha uovu wenyewe.
hata
Yani unapotoa visingizio ni kama una nani?
watu wanaona kama sababu haipo.
Yani ni kama vile unatetea uovu.
Sawa.
Yani tungepata maelezo ya kutetea kwa nini moyo huu uliokuwa sawa na Mungu, amepewa yote na Mungu, imekuwaje hadi basi ni kutafuta udhuru kwa hiyo dhambi yenyewe.
Kweli. Unachosema ni kweli.
Na ndio maana dhambi ni mbaya mno, na hasa inatokea hapa mlimani, hapa Edeni, hapa kwenye mlima wa Mungu hapa, kwa mtu aliyepewa uzuri wote.
Sawa. Bustani. Wote. Ni kweli.
Kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia, bwana, samehe mume wako, hakuwa anajitambua. Inawezekana atakuwa anajitambua. Mimi nikasema ndivyo ilivyo dhambi, unapofanya hujitambui wewe mwenyewe, hujitambui. Dhambi ni siri. Nadhani hiyo itusaidie kuelewa kwamba hata mwenzetu anapoanguka dhambini, usiweze kusema mchungaji wewe kabisa si anajua kweli yote.
Yeah. Sawa sawa.
Dhambi ni wasi, ni siri, ni very mysterious. Inatunyenyekesha pia.
Sawa.
Lakini mimi ulivyoniuliza kwamba nimeridhika kwa content, kwa muktadha.
Usiendelee kujitetea. Hiyo tushamaliza. Tuendelee ya pili. Tuendelee ya pili. Swala la pili.
Sawa.
Sasa yani ulivyojibu ni sawa. Yani tuendelee. Kwa nini Mungu hakumuumiza shetani mara moja pale pale?
Akumaliza kumfyekelea mbali kabisa. Mlisoma wiki pia nakumbuka nilikuwa na mwenzangu hapa, mkaulizana hilo swali hilo hilo. Kwa nini Mungu akumuondolea basi ili uovu usiwepo? Lakini mimi nakumbuka katika masomo yaliyopita ya nyuma ya Mungu ni mwenye upendo wa haki. Sawa? Upendo wa Mungu pia una haki ya kumwachia mtu afanye uchaguzi. Sawa? Yaani Mungu haingilii chaguzi zetu. Anatuonyesha upendo wake kwetu. Mwitikio wa sisi katika upendo lake ndio wa mtu mmoja mmoja. Sasa kumfyekelea mbali yule mwovu shetani, Mungu ungeonekana aha, basi Mungu anatengeneza maroboti. Ni kweli Mungu hapendi uovu, na ni kweli tunakubaliana kabisa na Mungu kwamba uovu usikuwepo, lakini pia Mungu ametuachia pia na sisi uhuru. Upendo unaita uhuru, nafasi ya kufanyaje, ya kuchagua. Kwa mimi nilivyoelewa.
Mungu hakumfyekelea mbali.
Amin, amin, amin.
Mungu hakumfyekelea mbali, alimwacha ili asionekane dikteta.
Karibu.
Yaani kwamba yeye ni mtu wa haki. Mungu ni wa rehema na anatoa nafasi. Anatoa nafasi ili aonekane
Aonekane kwamba ni mwema,
kwamba yeye sio dikteta.
sio dikteta. Hebu jamani, tuseme ukweli, tunamtetea Mungu ndio, lakini kuna tutafute sababu nzuri. Yaani mimi niteseke na watoto wangu na shetani na nani amemwachia ili yeye aonekane sio sinafunge kuwa dikteta amwangamize nipone, asionekane kuwa dikteta.
Ili tuwe maisha mazuri.
Kwa nini udikteta wa si,
Dhambi alilotenda shetani
kwa nini amwachie ili tu asionekane dikteta?
na anakuja kuonekana wa upendo katika kumkomboa mwanadamu.
Okay.
Yaani shetani analeta anguko, Mungu anakuja kutafuta kilichopotea. Na hapo sasa ndio anakuja kuonekana
Kwani asimwahi, yani anatafuta mpaka mtu ametaabika huko, amepigwa na misumari na miiba nini, amechomwa chomwa,
bila misumari na kuhangaika huko. Unajua hata masomo yaliyopita kwamba kitu ulichokitafuta kwa gharama, yani unakichukulia ni cha thamani sana, unakihandle
Ukipatia thamani.
Kwa nini alimwachia shetani?
vizuri.
Hapo ndio tunarudi.
Kwa nini alimwachia shetani? Ili upendo wake uonekane, rehema zake zionekane, na huruma zake vile vile zionekane.
Sawa, okay. Inahitaji imani. Sema inahitaji nini?
Imani.
Inahitaji imani. Lakini wale watumishi walipoamka asubuhi wakakuta kuna magugu shambani, wakati mwenye shamba alipanda ngano,
Sawa.
Mbegu njema.
waliuliza, twende tukatoe sasa hivi? Akajibu, mkienda kutoa sasa hivi
Unaweza ukaondoa
mtashindwa kutofautisha magugu na ngano.
Gugu na ngano, sawa.
Mnaweza mkatoa ngano mkidhani ni magugu na itakuwa hasara.
ngano, mwache magugu.
Sasa nimekumbusha tu jambo hilo, linatusaidiaje kujibu hili swali vizuri? Kwa nini Yesu, kwa nini Mungu alimwachia shetani?
Aha, sawa sawa. Aliacha vyote vikue pamoja. Mwisho wa siku uovu utajulikana kwamba uovu ni huu na wema ni huu. Alibaki kwa sababu kama angemfekelea mbali watu wangejua huu was, kwa sababu utafuta nani ambaye yuko sahihi. Kwa sababu ukirudi katika Eden, nakumbuka mlivyoanza pale picha ya Eden tulivyoiangalia kwamba nani alikuwa anawini kusikilizwa. Okay, Shetani yeye anasema mkila funguliwa, Mungu naye anasema usipokula hautakufa. Sasa who was the right one? Baada ya ile tokeo kutokea sasa, sasa hapo tukalijua what is good and tulijua gugu na kweli. Yaani mwisho wa siku ndo hata kwenye hii pambano uovu na ukweli unafanyaje? Unang'amuka, uonekane wazi.
Uonekane, uonekane, uonekane. Kwa hiyo ukweli unajulikana kwa matokeo yake, uongo unajulikana kwa matokeo yake.
Sahihi kabisa.
Yaani mtu anaweza kuzungumza kweli mpaka mate anamtoka, iwe ni mwanasiasa, iwe ni mchungaji, mpaka mate, lakini hutatambua isipokuwa kwa matunda.
Sahihi kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima ikue, lazima muda uachiwe, asingeweza kumua mara moja.
Kabisa.
Sasa hii inatuambia nini kuhusiana na kwamba asili hasa ya pambano hili si swala la mamlaka? Maana kama ni mamlaka angeonyesha haraka tu pale na angemzima hapo hapo shetani, sio hivyo?
Mapema sana.
Inahusu tabia. Kwa nini mpaka hapo tunaweza kuona kwamba pambano hili linahusu kitu kinachopambaniwa ni nani wa kuaminiwa, nani wa kusikilizwa,
Sahihi kabisa.
kuliko tu kwamba nani ana nguvu. Na nadhani utaona kwamba Mungu anataka kweli yake ijulikane kwa matokeo yake, na uongo wa shetani asinyanyuke na kushika maiki yenye nguvu zaidi, anasema shetani muongo huyo, msimsikilize, ni muongo huyo.
Sawa sawa.
Anasema msikilizeni, anampa maiki na shetani anampa maiki. Unaweza kwenda kuongea na Adamu, unaweza kuongea amnyimi. Ukitaka nani ongea na Omondi. Unasema Mungu mbona umemruhusu? Mungu naye anakujaribu na wewe, je, utamsikiliza au ni? Kwa hiyo Mungu hapa kitu anacho katika pambano hili anatafuta sana watu wote waweze kujua ukweli na uongo na wachague nani watakayemtumikia.
Asante. Na mimi kuna kitu kimoja kati umetoa nani nzuri sana hapo. Nikawa nafikiria sala ya Bwana pale mwisho. Usitutie majaribuni, bali tuokoe na ule mwovu. Kuna nyakati tunakuwa sio kama Mungu anatujaribu, no, ila kale kama muovu kanakuja. Sasa kwenye ile sala tunaposema usitutie katika majaribu, yani atupatie pia na uweza. Kale kama muovu kanachokuja kutuambia, kama kwa Adam pale pale, kama kwa Yesu pia alivyomjaribu pale, Mungu atupatie pia na nini? Na uwezo kuweza kumshinda.
Na nguvu. Kwa hiyo mnapitia majaribu kama ya Adamu,
Amen.
Tunapitia
hata Yesu jangwani pale kweli kweli.
katika maisha yetu kila siku.
Kila mmoja anaweza kujisemea kivyake. Uzoefu huu wa Yesu kushinda pale majaribu pale nani, Adamu kushindwa pale bustanini, Lusifa mwenyewe na nini, unaondoka na nini? Kitu kimoja sema, unaondoka na nini ambacho unaweza kusema naondoka nacho kwenye pambano hili kitanisaidia Na mimi niibuke kidedea, niibuke mshindi katika yote haya.
Mimi neno moja, kutotegemea hekima yangu na kuacha hekima ya Mungu iniongoze.
Mimi natoka na kwamba shetani siku zote ni muongo. Hata akija na maneno matamu kiasi gani, mwisho wa siku ni muongo.
Asante sana. Mimi nachotoka nacho ni swala la moyo, kwamba mimi naweza kuwa Myahudi mwana wa Ibrahimu kabisa, Yesu akaniita mwana wa nyoka, kwa sababu na tamaa ya Ibilisi. Yaani ndani yangu tamaa ni uharibifu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kila mmoja ana shauku hapa baada ya kuangalia pambano hili ambalo limeanza siku nyingi na ambalo na sisi tumekamatika katikati, na maisha yetu yanapaswa kuamua tumeegemea upande upi. Hatuwezi kuwa katikati, hatuko huku hatuko huku. Sasa basi tunaomba kila mmoja kama shauku yake, kama azima yake ilivyo, ukatushike mkono kama Kristo alivyoshinda, nasi tukashinde, tukaipende kweli, tukaitende kweli, tukatembee katika ushindi wa Yesu, na shetani akazidi kuaibika na uongo wake, na ulimwengu ukarudie uzuri unaotokana na watoto wako kukusikiliza. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Karibu sana tena wiki ijayo, tuna somo zuri tena, somo zuri la wiki ijayo ambalo bado tunaangalia pambano hili, inasema
Masharti ya pambano.
Masharti ya pambano.
Somo la 10 hilo. Tunakaribia kumaliza robo. Usikae mbali. Mimi ulio mwenyeji wako ni Arnold Lubinza,
Nami ni Enos Makalindile,
Pamoja na Geoffrey Omondi.
Tunakukaribisha sana. Usiache bwana comment. Sisi tunataka maswali tujibu. Weka maswali hapo chini.
Kabisa, kabisa, kabisa. Weka, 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 weka.
Usisahau kusubscribe, share pia na wengine ifike mbali zaidi.
Yes.
Tuko hapa kwa ajili yako. Usisahau, karibu tena. Hapa ni nchini Tanzania, mahali panaitwa Dar es Salaam, hapa Temboni. Karibu sana wiki ijayo.
Na hii ni Maisha Kamili.
Amina.